Jean Baleke imethibitishwa kwamba si miongoni mwa wachezaji waliosafiri na Yanga kuelekea kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukabiliana na TP Mazembe katika mechi itakayochezwa Jumamosi, mechi muhimu ya kundi A hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga, TP Mazembe wote ni mechi ambayo watahitaji ushindi ili kujiweka katika mazingira mazuri kwenye kundi lao. Kama unavyoona kwenye msimamo hapo, Yanga ni timu ambayo pekee katika kundi hilo ambayo haina pointi mpaka sasa. Michezo miwili imepoteza yote, imefungwa mabao manne, haijafunga bao lolote. Lakini TP Mazembe wao walau wana pointi moja, wapo nafasi ya pili kutoka mkiani, ama tuseme nafasi ya tatu kutokana na suluhu ya walioitoa dhidi ya MC Alger katika mechi waliocheza Lubumbashi nyumbani kwao nchini Kongo. Lakini mechi iliyopita walifungwa 2-1 na Al Hilal Omdurman ambayo ndio iliyopo kileleni kwa kushinda mechi zote mbili. Ya kwanza ikiifunga Yanga 2-0, lakini ya pili ikiifunga TP Mazembe 2-1. Na sasa katika msimamo huu ambapo MC Alger ni ya pili ikiwa na pointi 4, manake ni kwamba Yanga, TP Mazembe watahitaji sana ushindi katika mechi hii. Yanga baada ya kupoteza mechi zote mbili watahitaji kupata walau pointi 3 sasa, ama walau hata pointi 1, halafu iendelee kufanya vizuri katika michezo iliyosalia mitatu, sababu tayari imeshacheza michezo miwili, kila timu ina michezo minne mkononi, ili kutimiza michezo 6 kwenye kundi lao na hatimaye kupata timu mbili za juu kileleni zitakazofuzu kwa hatua ya robo finali. Lakini kwa namna ilivyo, kwa namna Yanga ilivyopoteza mechi zake mbili zilizopita, lakini pia kwa namna inavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara, Yanga inaonekana wazi kwamba wachezaji wao wa safu ya ushambuliaji wanapaswa kuwa makini katika siku hiyo dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumamosi, ili kuwapa furaha wana Yanga, kuwapa furaha wa Tanzania, kwa sababu katika mechi hiyo ambayo TP Mazembe watakuwa wenyeji huku Yanga wakiwa wageni, ni kwamba katika kila nafasi itakayopatikana ni vyema kwa wale watakaopata nafasi ya kucheza kama washambuliaji vinara katika mfumo wa Yanga wa kocha Ramovic, ambao mara nyingi huwa ni baada ya golikipa wanakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Hapa nazungumzia zaidi huyu mmoja atakayepata nafasi ya kuanza kama mshambuliaji kinara, au watakapoamua kutumia mfumo wa 4-4-2, kwa maana walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili, basi nazungumzia hawa wawili kama washambuliaji vinara katika kikosi cha Yanga katika mechi hiyo dhidi ya TP Mazembe, kwamba wawe makini katika kutumia nafasi. Kwa sababu gani? Mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara, kama ishara juu ya kwamba kwenye eneo lao la washambuliaji wa mwisho bado mambo hayajawa mazuri, ni kwamba Yanga wamecheza mechi 11. Katika mechi hizo 11 Yanga wamefunga mabao 16. Kwenye haya mabao 16, washambuliaji wanao wachezaji ambao ni kama washambuliaji kwenye nafasi zilizotoka kuzieleza, wao wamechangia mabao 5 ambayo ni sawasawa na around 31% ya mabao yote yaliyofungwa na Yanga katika ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi sasa, wakiwa na pointi 27, wameshinda michezo 9, wamefungwa, wamepoteza michezo miwili. Lakini ni kwa nini tunasema wafanye cha ziada? Kwa sababu katika mabao matano iko vipi? Mchezaji mmojawapo kati ya wale wanaotumiwa mara kwa mara kama washambuliaji vinara ndani ya Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube yeye amecheza mechi 10 kati ya 11. Dakika alizocheza Prince Dube ni dakika 432, lakini mashuti aliyopiga katika mechi hizo, shots, Dube amepiga mashuti 12, 7 amelenga lango, lakini hana bao lolote mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa lugha nyingine, kwenye mechi hii dhidi ya TP Mazembe akipata nafasi anapaswa aongeze umakini zaidi, kwa sababu hata katika mechi mbili zilizopita alipata nafasi ya kucheza, hakuweza kufunga, ingawa ipo mipira ambayo ilimkuta yeye akiwa karibu na lango la wapinzani. Lakini mwingine ni nani? Mwingine ni Clement Mzize Walid. Yeye Mzize amecheza pia mechi 10 kama Dube. Dube naye amecheza mechi 10. Amecheza mechi 10 Mzize, dakika alizocheza ni dakika 436. Mzize katika mechi 10 za ligi kuu Tanzania bara amepiga mashuti shots, amepiga mashuti 13, kati ya hayo 8 amelenga lango. Mzize amefunga mabao mawili. Goals, Mzize amefunga mabao mawili. Lakini mwingine katika washambuliaji wao yupo mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia. Huyu sio mwingine ni Kennedy Musonda. Yeye Musonda katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa, Musonda, Kennedy Musonda Amecheza mechi nane. Mechi nane Musonda. Mechi nane, yes, mechi nane. Dakika alizocheza Musonda mpaka sasa ni dakika 230. 230 minutes. Lakini mashuti aliyopiga katika muda huo kuwepo uwanjani, Musonda amepiga mashuti matatu. Matatu, kati ya hayo mawili yamelenga lango na amefunga goals, mabao amefunga mawili. Lakini mwingine ni Jean Baleke ambaye hayumo, hajajumuishwa katika safari hii ya kuelekea Kongo kwa taarifa rasmi iliyotolewa na Yanga. Baleke, Jean Baleke, yeye katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa Baleke amecheza mechi tano, mechi tano. Yes, mechi tano. Dakika alizocheza Baleke ni dakika 173 katika mechi hizo tano. Baleke amepiga mashuti shots, amepiga mashuti mawili mawili na yote yamelenga lango, na kati ya hayo goals, mabao amefunga moja. Ndio maana unaona jumla ya mabao yote waliofunga wachezaji kama washambuliaji vinara ndani ya Yanga ni matano, kwa sababu ya Dube goli 0, Mzize mawili, Musonda mawili anakuwa manne, Baleke goli moja, mabao matano. Sasa wanafunga mabao haya matano washambuliaji wote wanne wa Yanga, ilhali katika ligi kuu Tanzania bara kwa mfano timu kama Fountain Gate wana mchezaji Selemani Mwalimu, yeye peke yake ameshafunga mabao 6. Kwa maana nyingine wachezaji wanne wa Yanga mabao yao yote hawafikii idadi ya mabao yaliyofungwa na Selemani Mwalimu wa timu ya Fountain Gate. Hilo kidogo ni changamoto kwa washambuliaji wa Yanga wanaotoka kuwataja kwamba waongeze jitihada katika kutumia nafasi zinazotengenezwa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Yanga ambayo kwenye michuano hii iliingia kwa kishindo sana ikifunga mabao 17 haijaruhusu bao, lakini kwenye hatua ya makundi mwenendo wake hauko vizuri. Mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, Yanga ambayo ilipoteza 2-0 walipiga mashuti 15, kati ya hayo matano yalilenga lango. Wapinzani wao Al Hilal Omdurman walipiga mashuti 6 tu mechi nzima, mawili yalilenga lango. Matokeo yake Yanga mashuti haya matano hawakufunga bao lolote, lakini Al Hilal Omdurman walifunga mabao mawili. Miongoni mwa nafasi zilipotezwa zilionekana kupitia kwa wachezaji waliotumika kama washambuliaji vinara akiwemo Prince Mpumelelo Dube. Dakika ya 8 kwa mfano alipata pasi nzuri kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Bahati mbaya kwake upokeaji wa mpira wa kwanza ulikuwa pua, ulikuwa wa chini mno, matokeo yake akapoteza hiyo fursa. Ni miongoni mwa fursa ambazo alipoteza. Lakini Kennedy Musonda katika kipindi cha pili alipata nafasi ndani ya yadi 6 akiwa anasubiriwa au alenge lango tu ili mpira uingie wavuni, lakini kichwa alichopiga kiligonga nguzo. Matokeo yake Yanga ikapoteza mechi hiyo kwa mabao 2-0, nafasi zikiwa hazijatumika. Sasa wanakwenda kucheza na TP Mazembe, maana yake wachezaji hao waliowataja, yeyote atakayepata nafasi ya kucheza basi aongeze umakini mkubwa, kwa sababu wanakwenda kukutana na TP Mazembe ambayo ulinzi wake unafanya vizuri sana, wakiwa na golikipa wao Aliu Badara Fati, lakini mabeki wao pale nyuma wachezaji wanne, maana TP Mazembe huanza na mfumo baada ya golikipa ni kuwa na baada ya golikipa huwa wakati mwingine wanakuwa na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, ama wakati mwingine baada ya golikipa wanakuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Sasa katika hawa watano namaanisha golikipa na wachezaji wanne. Mara nyingi huwa ni inahusisha wachezaji gani? Inamhusisha Aliu Badara Fati ambaye ni golikipa, lakini katika mabeki wanne huwa inawahusisha pamoja na wafuatao. Inahusisha Johnson Atibu Rajabu ambaye yeye hucheza kama beki mbili, lakini inamhusisha Ernest Luzola Nsita yeye kama beki tatu, lakini inahusisha mabeki wawili wa kati. Hawa ni nani na nani? Hawa ni pamoja na Magloire Ntambwe Kalonji kama beki wa kati. Inahusisha pia Josui Mungwengi Manuma, Josui Mungengi Manuma. Hawa kama walinzi wanne pamoja na kipa wao katika ligi kuu ya Kongo mpaka sasa. TP Mazembe ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko zote. Kwa sababu gani? Yenyewe imeruhusu mabao mawili tu mpaka sasa. Imefunga mabao 15, imefunga mabao 15, lakini imefunga mabao 15, imeruhusu mabao mawili. Na idadi ni hiyo, ni idadi ndogo kuliko timu zote. Nyingine ambao walau imeruhusu mabao machache baada ya TP Mazembe ni Saint Eloi Lupopo ambaye imeruhusu mabao matatu. Kule nchini Kongo kuna makundi mawili, kundi la kwanza na kundi la pili katika ligi yao.
Kundi la kwanza ama kundi A linahusisha timu 12, kundi la pili linahusisha timu 13. Jumla kuna timu 25. Katika timu hizi 25, TP Mazembe ndio pekee katika makundi yote mawili ambayo imeruhusu mabao machache ambao ni mawili. Sasa Yanga wanakwenda kukutana na safu ya ulinzi ya TP Mazembe yenye uimara huu. Walipocheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, Al Hilal Omdurman akina Adama Coulibaly, akina Mohamed Abdurrahman walifanya kazi ya ziada katika mechi hiyo kiasi ya kwamba walipiga mashuti 12, 6 alilenga lango ili kupata ushindi wa mabao 2-1. TP Mazembe wao katika mechi hii walipiga mashuti 13, 4 alilenga lango. Kwa sababu hiyo Yanga siku hiyo ya Jumamosi, safu yao ya ushambuliaji hasa watakaopata nafasi kama washambuliaji vinara wanapaswa kuwa makini, kuwa clinical kila nafasi wanaoipata, basi walau wapige mashuti ya kulenga lango ili mwisho wa siku waweze kuwapa furaha wana Yanga, wawape furaha wa Tanzania. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutunga mkono katika jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama MBWADUKE Stats. Lililo muhimu zaidi ni kwamba tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary inayopatikana Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam kwenye makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule ambayo mchepuo wake ni wa Kiingereza, inamhakikishia mwanao elimu bora na malezi ya uhakika. Wasiliana na hizo namba unazoziona hapo ili mwanao aweze kujiunga katika shule hii ambayo ada zake ni nafuu sana, lakini pia kulipwa kwa awamu. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.